Ni harakati za shughuli eneo hili la Nyalenda B, kaunti ya Kisumu. Vijana hawa kutoka kikundi cha wajasiriamali cha Kisumu KYE wanashiriki kilimo cha mboga ya sukuma. Mratibu wa kikundi hiki kilichoanzishwa mwaka 2021, Elizabeth Anyango, anaeleza kuwa vijana wengi sasa wanakumbatia kilimo baada ya kugundua si kazi tu ya wasiojiweza kifedha pekee kama ilivyodhaniwa zamani.
We began with almost 50 people, 50 youths. But like I said, we work in Kisumu County, so we have members all over from the 8 sub-counties. But again, right now we have over 500 members drawn from different sub-counties. So like any other organization, we have the management part and the other members. So Kisumu Young Agripreneurs also has a management. We have a director, coordinator, and the people who work in the office from day to day that help us run the office. And then we have the other members who are affiliate members who benefit from the projects that the organization has.
Kufuatia changamoto za wadudu na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kikundi hiki kinashiriki mbinu mbalimbali za kilimo.
So we have been able to expand our initiatives, our climate initiative. What we had initially was a black soldier fly initiative, but it was a small one. So we are happy that VCA was able to support us, and whatever they did to us, we were able to expand the black soldier fly, and it is able to work for us because from that we were able to begin another business of seedlings production from the black soldier fly.
Anyango anafahamu umuhimu wa sayansi ya kilimo ekolojia. Ni sayansi inayozingatia uhifadhi wa mazingira katika kilimo ili kuongeza uzalishaji. Kulingana na Anyango, huu ndio wakati mwafaka wa bara la Afrika kukumbatia mbinu ya sayansi hiyo. Bara la Afrika linaendelea kukabiliana na changamoto zinazotokana na kilimo kilichopitwa na wakati, matumizi duni ya ardhi, mabadiliko ya tabia nchi, wadudu na magonjwa. Ili kukabiliana na changamoto hizo, wiki hii jijini Nairobi, Kenya iliandaa kongamano lililowaleta pamoja watafiti, wanasayansi na wadau katika sekta ya chakula kwa lengo la kuangazia jinsi utafiti unavyoweza kuboresha kilimo barani Afrika.
Currently, we are around 1.5 billion people. But if you look at it, you see that Africa is currently facing the issue of feeding itself. Now, it means that for Africa to tackle this challenge, we must think outside the box. Now, thinking outside the box means that we must look at science, we must look at innovation. How can we bring innovation on board to be able to develop our food systems?
Baadhi yaliyoangaziwa ni jinsi ya kushughulikia pengo lililoko baina ya wakulima na sayansi, tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu.
How do we get some of the technologies that we are seeing here to the farmer? How do we get the best of varieties that are here that can increase the productivity of crops, but are still lying in the research institutes to the farmer? We need to think about that. How do we strengthen that extension farmer ratio? Because now we see that one extension person in some countries is taking care of about 10,000 farmers.
Katika mtaa wao jijini Kisumu, vijana hao wamejenga chumba cha kuhifadhi vyakula kwa kutumia makaa ili kupunguza uharibifu wa chakula kutoka shambani hadi sokoni.
We make manure. The manure, we use it to plant our vegetables, and also in the vermi we use some of the manure. For the vermi, it helps us in having manure faster, because we used to do the common one. The common one, we bring the waste, we funika it there, and for the vermi it just take around 1 month.
Kikundi kingine cha vijana kama wao ni United Solution West. Kikundi hiko kinafuga minyoo na kukuza mboga katika mabomba wima. Mbinu hii ni muhimu katika kilimo endelevu kwani kinaimarisha udongo kimazingira. Minyoo hawa hutoa mbolea asili pamoja na kioevu kinachotumika kunyunyuzia mazao.
We have vermi juice. For the vermi juice, we sell it in liters.
It is the first time we are doing it, and it is profitable because for the vermi worms, the worms alone, 1 kg of vermi goes at 500 Kenya shillings, which we sell to people who are starting the vermi composting. And for the vegetables, as you have seen, for the vegetables we sell them in kgs. At 1 kg goes around at 50 shillings.
Vikundi hivi sasa vinapata msaada kutoka kwa wadau mbalimbali ili kutekeleza hatua za kuhifadhi mazingira kama suluhisho, hasa miongoni mwa ambao hawako katika sekta rasmi ya leba.
We've also done what we called climate change risk and vulnerability mapping, where we map out the different risk and vulnerabilities of different groups and going deep into the kind of vulnerabilities that they are facing and the areas in which these are. That includes which areas are mostly prone to flood and what are some of the adaptation measures that can be taken. And if it is fire, if it is issues around drought, and also just showcasing the different activities that are happening in the different informal settlements.
Bara hili lenye vijana wengi wenye ubunifu na ari lina uwezo wa kujiondoa kutoka kwa uhaba wa chakula hadi kujitegemea licha ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.